Kwa majina naitwa Millicent Apio, mi naishi Kibera. Hapa tuko kwangu. Kwangu hapa naishi na tunaishi watu 9. Mtoto mmoja ni wa bradhangu na 6 ni wangu plus bwanangu. Sasa kwa saa hii nataka kuwatengenezea chakula ugali na omena. Omena ni very cheap ukicompare na chakula zingine. Ukitoka kwa mboga unaingia kwa omena, unaachana na samaki. Samaki ni very expensive na pia nyama pia ni expensive. Sasa kitu chenye tunakimbilianga ni omena. Kitu cha kwanza ni kuchagua hiyo omena vizuri safi sana. Mi omena sana sana nilikuwa napenda, na hata mpaka sasa hii naipenda kwa sababu omena wakati nilikuwa mdogo ndio chakula mamangu alikuwa anapenda kupika sana. Sasa omena ukishachagua unaigeuza pole pole. Weka kitunguu yako. Ukishaweka kitunguu yako, geuza ili pia isiungue. Unachukua nyanya yako unawekea. Kiasi tu, usiweke mingi, unaweka tu kiasi, juu mingi si mzuri. Na kuna wenye wanapenda mingi. Sasa wenye wanapenda mingi wataongeza peke yao. Ukishaweka unageuza. Sasa chakula yangu iko ready. Next step yenye nataka kutengeneza sasa ni ugali yenye itakuliwa nayo. Na ni mzuri kupika ugali mwisho ukule kama iko moto. Maji yangu sasa imechemka kupika ugali. Tutaweka unga. Unaweka tu kiasi, ukiona kama haitatosha unaongeza ongeza. Ukishaweka tena unangoja inatokota. Sasa maji yangu imetokota vizuri. Unachukua mwiko, unakoroga vizuri, ukichanganya na maji ili shikane vizuri. Wakenya wanapenda ugali na hii ndio chakula ya Wakenya. Pali popote umeenda ni ugali. Ukipika unaacha inatulia kidogo, moto pia ingie ndani ya ugali yako. Na ugali yako pia isishikane sana. Kwa saa hii sasa ugali yangu iko ready kukuliwa na omena.
Chakula yangu ugali na omena, enjoy.